Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Kusini mwa Tanzania, how you doing bana? Najua uko fresh, unanipata vilivyo once again. Na kupeleka sehemu tatu leo. Yaani nakupeleka Makambako, na kupeleka Kilombero, afu na kudondosha Iringa Town. Mbele yako beautiful mom, utamjua jina lake. Mimi napenda kumuita mtumishi wa Mungu. Unapenda nikikuita mtumishi wa Mungu?
Ni sawa.
Kwa nini ni sawa?
Kwa sababu nilipookoka ndipo huduma yangu ilipoanza kubainika ya kwamba mimi ni nani.
Umeokoka mwaka gani?
2019 tarehe 8 mwezi wa 9.
2019, miaka kama mitano minne hivi.
Ndio.
Kabla ya kuokoka ulikuwa unaitwa nani? Baada ya kuokoka unaitwa nani?
Naingia kwenye wokovu nikiwa naitwa Rebecca, lakini toka nyuma nilikuwa najulikana kama Salma.
Kama Salma. Salma ni Muislam, si ndio?
Ndio.
Kwa maana ya kwamba Bi Salma alisilimu akaja kuwa Rebecca.
Ndio.
Kusini mwa Tanzania umemsikia Bi Salma zamani, baadaye akaja kuwa Rebecca na ni mtumishi wa Mungu ninavyoongea na wewe. Na kupeleka Makambako, na kupeleka Kilombero, na kurudisha Iringa Town. Kwa nini Rebecca? Kila siku nimekuwa nikikwambia ukikuta napiga story na mtu chukua pen na daftari alafu kaa pembeni. Ukiweza chukua kama noti hivi ziandike andike, iko siku utakuja kunikumbuka na utakumbuka, kwa sababu huwa sitamani aliyoyapitia Rebecca wewe pia upitie. Wakati Rebecca alijitolea free of chance, bure kabisa kutuelimisha. Jamani, kwenye maisha kuna moja mbili tatu. Rebecca ni mtoto wa mama nani? Alizaliwa wapi, mwaka gani?
Rebecca ni mtoto wa Betnasia Tela na mzee Shomari Kalyasa. Nimezaliwa 1989 huko wilayani Serengeti.
Serengeti ni Mwanza eh?
Mara, mkoa wa Mara.
Ni mkoa wa Mara.
Ndio.
Kwa hiyo originality ya Rebi ni mtu wa Mara.
Hapana, mama ni mtu wa kule, baba ni mtu wa Morogoro.
Kwa hiyo ni chotara fulani. 0.5 fulani Mara hivi na Morogoro. Maisha yalikuwa, umezaliwa Mara, umezaliwa Morogoro.
Nimezaliwa Mara 94 kwenda 95, baba anahamishwa kikazi anakuja Morogoro.
Baba alikuwa anafanya kazi gani?
Baba alikuwa askari magereza.
Rebecca ni mtoto wa ngapi kwa mzee wetu?
Ni mtoto, ninaweza nikajiweka kwamba ni mtoto wa tano kwa sababu familia ina mama wawili.
Ukisema ina mama wawili unanichanganya, sijaelewa. Kuna bi mdogo na mkubwa au
Alikuwa na mke wa kwanza, walizaa watoto wawili, ndipo anakuja mama yetu, tunazaliwa watoto wa nne. Lakini katika wanne mama yetu anakuja na mtoto tena mmoja. Kwa hiyo hapo ndipo ninapojipa nafasi ya mtoto wa tano.
tano. Kwa hiyo ukijumlisha hapa kwa mama huyu na huyu jumla mnakuwa ngapi?
Ndio. Kwa mama wa kwanza kuna watoto wawili, lakini kwa mama yetu kuna watoto watano, wanne wa mzee Shomari, huyu mmoja anakuja na mama.
Okay, anakuja na mama ambaye ni mkubwa pia.
Ndio.
So kwetu kwenye tumbo letu wa kwanza nani?
Wa kwanza ni Neema, wa pili yupo, wa pili Mwanaiba, wa tatu Rebecca ambaye ni Salma, wa nne ni Rajabu na watano ni Isa.
Yes, yupo. Wote wako hai.
Wote wapo hai.
Tunatembeleana ndugu, tunapigiana simu, maisha yanaenda. Mtumishi,
Kiasi chake ni hivyo, lakini shida inakuja hapa. Katika maisha kuna kupata na kukosa, ndipo ambapo tunaweza tukaanza kujigrade kwenye familia. Kwa hiyo lipo kwa kiasi, halipo kwa kiasi.
unataka kuniambia nini mtumishi? Kwenye maisha tunaweza tukaishi, what can I say? Tunaweza tukaishi kwa kupimana kwa kipato, kwamba yule ana kipato mimi sina, then hatuwezi kuwa karibu, au sijaelewa vizuri?
Ninaweza nikaliweka hivyo kwenye sura ya kwanza, lakini sura ya pili ninaweza nikalihusisha na namna nilivyohama imani, ndivyo ambavyo linaweza likawa limesababisha mpasuko kidogo.
Rebecca amezaliwa mwaka 80 na Rebecca ameanza darasa la kwanza mwaka gani?
9.
Nataka nimjue kuanzia hapo.
97 kama sikosei ndo nilianza darasa la kwanza tukiwa tumeshafika Morogoro, shule ya msingi Kibelege Magereza.
Tulimaliza la saba pale fresh.
Nimemaliza la saba pale, nikafaulu kwenda Songea Girls, nimekaa miaka 4 kule, Nikafaulu kwenda Ifunda. Nimekaa Ifunda kama miezi miwili. Mazingira hayakuwa rafiki na mimi, nikatoka nikarudi Songea.
Nini kilikushinda Ifunda?
Songea Girls ni shule ya serikali, lakini tulikuwa tunaona kwamba ni shule ambayo inatesa, inanyanyasa. Tukawa hatujapitia shule nyingine na kuona zikoje. Kwa ninapofika Ifunda nikajiona sasa huku sio shule tena, ni magereza
Bazali kule kule.
kabisa. Kwa sababu siku hiyo nafika nikakuta mwenzangu mmoja ametangulia pale na ndiye aliyenipokea, akaniambia leo ni siku ya wali, twende tukale. Kufika pale nilichoka.
Haikuwa wali, kilikuwa ni nini? Nisimulie.
Yaani ule wali ni wanaita biriani, nanuka gunia. Sasa haya maisha sija
Biriani shuleni mama. Ukashindwa.
hatukuzoea Songea Girls.
Songea Girls ilikuwa fresh, chakula safi.
Tunakula, yani ukikutana na biriani ni kwa bahati mbaya wali ulioungua.
Nakuelewa.
Chakula kilikuwa kinakuwa yani ni cha wastani ambacho mtu unachukulia kwamba ni maisha ya kawaida. Walikuwa wanakuja watu wametoka private hawawezi, lakini baada ya muda anakop mazingira na anakuwa vizuri.
So ulikaa miezi kadhaa tu Ifunda ukageuka.
Yani ni mwezi mmoja na nusu, miwili haikufika, nikiwa nakula mgawani asubuhi mpaka jioni. Sasa nikaona maisha ninayoendea hapa hakuna kusoma.
Si mtoto wa afisa magereza, hela ipo.
Gereza wapi? Baba ana cheo cha chini kabisa. Alafu bi mkubwa ndo aliyekuwa anatuwezesha sasa.
Kwa hiyo jeuri ya kula mgawani ilikuwa inatoka kwa mama.
Hapana, nilimuelekeza kabisa, sio kwamba ilikuwa ni jeuri. Nilimwambia ni kila ninachokutana nacho naona kazi ni ngumu. Akaniambia tulia, nashughulikia uhamisho. Lakini nikakuta bi mkubwa anachelewa. Kabeba jukumu mwenyewe. Chukua karatasi na kalamu nikaandika barua ya uhamisho kwamba naomba uhamisho. Ingia ofisini kwa mkuu, akaniuliza shule umepata ya kwenda? Nikamwambia nimepata. Wapi? Kilakala. Sina mawasiliano yote. Nilipofanya hivyo yeye akaniruhusu, kagonga muhuri. Nikaja huku mjini kwa afisa elimu ikapita. Narudi Ifunda kesho yake nikafungasha nyumbani.
Hapo unaenda Kilakala unarudi Songea.
Hapo narudi nyumbani shule haijajulikana. Ila bi mkubwa akasema nashughulikia shule, nikasema utajua mwenyewe, mimi haya maisha yamenichosha.
Umempa taarifa I'm coming back home.
Nilimwambia, akaniambia nashughulikia, nashughulikia. Ndipo na mimi nikachukua jukumu la kufanya hayo, tunachanganyika nyumbani. Kwa baada ya kufika, kuna mama mmoja akamwambia nina ndugu wizarani, kwa sababu mtoto ameshafanya mambo magumu, hebu mfuate yule, ongea naye tuone anatusaidiaje.
Hivi lakini confidence hii Rebecca anaipata wapi? Mtoto mdogo anajisainisha, anajihamisha shule. Who is Rebecca? Rebecca anapata wapi ujasiri?
Yani hapo ndio maisha yale niliyoyakuta Ifunda, nikayafananisha na ya Songea Girls. Nikaona hapana, siwezi.
Ngoja niwe hivi.
Yani Songea Girls ilikuwa ni very strict kwanza kwenye sheria. Halafu nafika Ifunda, yani kulikuwa na vitu vingi ukiacha msosi, kuingiliana ile mabwenini, alafu kule tulikuwa single.
Nikuelewa.
Yani nikawa naona vitu vya ajabu.
Kama sinema sinema hivi, hujawahi kuziona.
Hapana.
Yule ndugu tulioelekezwa wa wizarani alitusaidia.
Alipofika kule akajitambulisha aliyemwelekeza pale, akamwambia option ni moja, tunamrudisha Songea Girls. Mama akakubali, hana mawasiliano na mimi. Anarudi nyumbani akaniambia unarudi Songea Girls, nikamwambia narudi. Kwa sababu nimeshajifunza kitu, nilikuwa sipataki lakini narudi. Nani anaenda Songea? Mimi mwenyewe. Nikabeba sasa ile barua yangu niliyoandika mwanzo, ujumbe kutoka wizarani, naingia ofisini kwa mkuu wa shule. Nafika aliniambia, nilisema mwende sana mtarudi. Yaani nilivyofika tu ndicho alichoniambia.
Alikuwa na uhakika.
Kwa sababu tulikuwa tunadai kwamba tunanyanyaswa, kwamba shule ni ngumu, sheria ngumu. Akasema mimi ninawaambia kuna watu wapo shuleni, nyinyi mnasema mpo shule ya serikali. Hata ilikuwa itokee migogoro ya vyakula, shule haina chakula, Songea Girls hatukuwahi kufunga shule. Yule mama anatoa chakula chake anakwambia naandikia deni serikali itakuja ilete. Kwa tulikuwa tunaona kama wanatunyanyasa.
Kumbe hatujatembea bwana.
Lakini siku hiyo naingia ofisini ananiambia hivyo, nikamwambia mama nimerudi.
Samehe tu kwa kweli.
Kwa hiyo pale yani haikuleta shida kwa kweli. Moja kwa moja anapokea barua, anasoma, akacheka kilichoandikwa. Cha kwanza unaenda Kilakala wakati shule una inakuwa hivi. Likawa limepita. Kwa natakiwa nirudi nyumbani nikachukue mizigo yangu Nirudi Songea Girls.
Jiandae. Tulifanikiwa kumaliza Songea Girls, Rebecca.
Songea Girls nilimaliza
Unakumbuka ilikuwa mwaka gani?
2010 mwezi wa pili.
Binti kamaliza shule, anarudi mtaani, anaanzia wapi Rebecca?
Rebecca anarudi mtaani, lakini sasa hapo ndipo tulipoanza kutindinganya mambo.
Mtindinganyaji mambo. Kwa nini lakini si umetoka shule? Hivi ulimaliza nini? 4 6 pale.
6.